Unapoona wewe unaanza kujiuliza baadhi ya maswali katika maisha yako na uhusiano wako na Mungu wako, na unayajutia yale ambayo unayafanya, hii ni katika rehema ya Mungu. Ndugu zangu, wangapi miongoni mwetu ambaye leo wanafanya maasi wala hawajuti wala hawajiulizi maswali, na wamepewa akili na macho, ni kana kwamba hawaoni, hawana akili. Mtu anaendelea tu. Lakini mtu unapojiona kwamba sasa hivi unaanza kuuliza baadhi ya maswali, jamani, madhambi haya mimi nitaendelea mpaka lini? Mimi nitaendelea kumuudhi Mungu mpaka lini? Haiwezekani haya, mimi ni lazima nibadilike. Ukayajutia kama Mtume alivyosema, annadamu tauba, mtu kujuta kwa madhambi aliyofanya, hiyo ni tauba peke yake. Ukaanza kujuta na kujiuliza baadhi ya maswali, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja na rehema yake ya tatu kwetu sisi, fayulhimuka alistighfar, akakuhimiza na akakuwezesha kuomba msamaha. Wewe kutubia madhambi yako ndugu yangu, hii ni katika rehema ya Mungu na ni taufiki ya Mwenyezi Mungu. Wangapi katika watu, kam min unasin yadhnibuna wala yastaghfirun wala yatubun. Ni watu wangapi katika dunia hii wanafanya madhambi wala hawajuti wala hawaombi msamaha wala hawana hata mawazo kwamba kwa kweli mimi nafaa kutubia haya mambo ambayo mimi nayafanya. Lakini unapoona wewe sasa hivi umeweza kuleta istighfar ukamwomba Mwenyezi Mungu msamaha na ukatubia, hii ni miongoni mwa rehema ya Mwenyezi Mungu juu yako ndugu yangu. Si watu wote ambao wanapewa nafasi kama hii.